Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiomba msamaha wa dhambi. Utusamee mahali pote ambapo tumekukosea, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na utupatie Roho wako Mtakatifu ili tuweze kunena kwa nguvu, hasa katika kipindi hiki ambacho mabadiliko makubwa yanatokea kila sehemu duniani. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 490 lenye kichwa kinachosema Je, Yesu alitoa ujumbe wa Eliya? Na hii ni sehemu ya kwanza. Maana hata sasa hivi mtu yote tunauliza, je, unatoa ujumbe wa Eliya? Na nilishawaletea sehemu tatu za ujumbe wa Eliya, kwamba ujumbe wa Eliya sio wa kuchekacheka na watu, ni ujumbe wa kularua na kutaja dhambi za watu hadharani. Fungu la maandiko linatoka katika Malaki 3 mstari wa kwanza ambapo anasema, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Ni kipindi hiki ambacho kuna purukushani karibu kila sehemu, ndipo tunategemea ujumbe wa Eliya. Ujumbe wa Eliya sio kuongea kwa vitu vya kitoto kitoto tu vya kufurahisha. Lazima uwe straight, uwe head on, unaweka ukweli wote wazi. Utangulizi. Hili ni jibu kwa video ya Walter Veith inaitwa Vipimo Viwili au Kipimo cha Pili, Two Portions. Malaki ni unabii kuhusu kazi inayofanywa kwa maandalizi ya ujio wa kwanza na wa pili wa Kristo. Roho wa Eliya pia aliandamana na ujumbe wa kwanza wa kilio cha usiku wa manane wa mwaka 1844. Unabii huu unatangulizwa na onyo: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Naye ategeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Malaki 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Upembuzi yakinifu. Unabii huu ulitimizwa na Yohana Mbatizaji, kwani Mwokozi mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, Eliya amekwisha kuja. Baada ya kusikia haya, wanafunzi wakaelewa kwamba aliwaambia kuhusu Yohana Mbatizaji. Mungu alikuwa amempa Eliya kipimo cha Roho Mtakatifu. Kisha Elisha alipewa kipimo maradufu, two portions. Lakini Kristo Yesu alipokuja alimfanya Roho wake Mtakatifu apatikane kwa wote kwa njia ya vipimo vitatu au triple portions. Angalia Petro wa pili 1:4 ambapo anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Tunaposhiriki asili ya Roho Mtakatifu wa kimungu wa Kristo, tunapata sehemu maradufu ya uungu ambayo imethibitishwa katika Yohana sura ya 14. Jinsi gani? Namba 1, tuna mfano wa maisha ya kibinadamu ya Yesu Kristo. Namba 2, tunashiriki asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Namba 3, Roho Mtakatifu wa Kristo na Baba wote huja kwetu. Mstari wa 23, yaani Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14 mstari wa 23. Mtu yeyote anapokuja akitoa vipimo viwili au double portions, sehemu maradufu ya Elisha aliyopokea, yuko nyuma ya wakati na anaacha kipimo cha Roho kilichotolewa na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambayo ni zawadi nzuri zaidi, njema kabisa, ambayo mbingu zingepata kutoa. Ni kwa zawadi hiyo ndipo neema ya Roho Mtakatifu imetolewa kwetu kwa ajili ya utii. Warumi 1:5. Lakini swali linajitokeza, je, Yesu mwenyewe alitoa ujumbe wa Eliya? Je, mfano wake kwa njia ya kukabiliana na uasi ulikuwa mfano wa sisi kufuata katika wakati huu wa mwisho? Eti katika kukabiliana na uasi ni mfano wetu kwa ajili ya kuiga. Tendo la kwanza la Yesu la huduma yake lilikuwa kuwakusanya wale ambao wangepeleka Injili ulimwenguni kote. Yesu alikuwa Mprotestanti. Yeye na wanafunzi wake walijitenga na hekalu lililoasi baada ya kujaribu kuwaonya Wayahudi. Iko wazi kwamba maneno haya, Kristo alikuwa Mprotestanti. Yeye na wanafunzi wake walijitenga na dini ya mitindo na sherehe, yaani zile formalities, sherehe sherehe za nje walijitenga naye. Wao walichotaka ni facts tupu. Mnamo mwaka wa 34 BK, mwishoni mwa siku 490 za rehema za Danieli 9 za Israeli, wanafunzi walianza kuwakusanya Wakristo wote waaminifu katika makanisa ya nyumbani, home churches. Huu ndio mtindo wa hivi karibuni tunaopaswa kufuata, kinyume na mafundisho ya Walter Veith kwamba tunapaswa kubaki katika kanisa lililoasi waziwazi bila kujali nafanya nini hadi mwisho kabisa. Anakuambia weka kanta kwenye nini, weka gundi kwenye matako yako, kanisa ni hili hili. Kama lina harufu mbaya ya dhambi, eti weka kitambaa kwenye nini, kwenye pua yako. Hayo ni makosa kabisa. Wale wanaofuata uongozi wake watakutikana katika utimilizo mwingine halisi wa machinjo na uharibifu wa Ezekieli 9. Walter Veith katika moja ya video zake anauliza swali, je, kutakuja hali ambapo Yerusalemu ya kiroho itawala watoto wao? Maana mwaka 70 wa mama na wa baba waliwala watoto wao. Je, hii itatokea tena kwa SDA? Anajibu ndiyo, na kisha anawashinikiza wasikilizaji wake kubaki katika Yerusalemu ya kiroho iliyoasi kwa ajili ya kuchinjwa na uharibifu uliotokea mwaka wa 70 BK katika utimilizo wa kwanza halisi wa Ezekieli 9.
Anasema watachinjwa, lakini bado anasema kaa tu, kanisa ni hili hili. Yaani ni profesa anayejikanganya. Wakati huo viongozi wote kama Walter Veith walishauri jambo lile lile. Waliwaambia walinzi wao kwamba adui hangeingia kamwe kwenye malango ya mji, lakini nini kilitokea? Biblia pia inajibu ndiyo, kwani inaonyesha udhihirisho mwingine halisi wa Ezekieli 9 kuanzia Yerusalemu ya kiroho, kanisa la Mungu ambalo hapo awali lilikuwa watu waliochaguliwa. Wakati wa kipindi cha Yesu anasema hata wakati maaskari wakizingira Yerusalemu kwa ajili ya kuhusuru, bado watu waliambiwa tulieni hapo hapo, kwa sababu Yerusalemu ni mji wa Mungu, mpaka walipochinjwa. Hicho ndicho Walter Veith anakifanya kwamba tulia hapa hapa tu, kanisa ni hili hili, mpaka wakati wa machinjo ya Majezuiti. Kile ambacho Veith anashinikiza wasikilizaji wake kufanya ni kujiunga na mchakato mpya, shirika jipya lililoundwa miongoni au ndani, wakati hatungepaswa kujiunga na mchakato wowote mpya kwa sababu tuna ukweli ambao hauwezi kufanyiwa maridhiano. We don't need concessions. Kuhusiana na mchakato mpya uliotabiriwa, tunashauriwa kufanya yote tuwezayo kukataa mchakato mpya. Na Veith anatafsiri hilo kama kupigana dhidi ya kanisa katika vita au the church militant. Hapana, kanisa la SDA haliqualify hata kuitwa the church militant, kanisa katika vita, maana limeachilia mambo yote, halipigani tena. Mchakato mpya ulioundwa ndani ambao umemwondoa Mungu haustahili kuwa kanisa, kwa sababu tunaambiwa kwamba uwepo wa Kristo pekee ndio unaoweza kufanyiza kanisa. Kwa hivyo mchakato wowote mpya kama huo, shirika jipya, ni sinagogi la Shetani ambalo ndilo hasa Yesu aliliita kanisa lake la kwanza la watu waliochaguliwa walipoasi. Kristo alipoondolewa, kuna bwana mwingine mmoja tu, naye ni Shetani. Mungu amekuwa waziwazi siku zote kwamba kanisa lake la awali lingebadilisha viongozi na bila kujua kwamba walikuwa wamefanya hivyo. Kwa hivyo watu walichagua kiongozi mwingine bila kujua, eh? Choosing leaders without knowing, kuchagua viongozi bila kujua. Je, hili ni kosa la Mungu? Hapana. Sababu ya kuchagua nahodha mwingine ni kwa sababu ni wavivu sana kutafuta ukweli kama hazina iliyofichwa. Yaani watu wameridhika na dini ya shilingi mbili, hawataki kwenda kwa ndani. Wakati wote wanahisi matajiri, wamejitajirisha kwa mali na hawahitaji chochote. Huo ndio mfano wa udanganyifu na kujidanganya. Iliyokuwa kwanza meli bora, si ndio jamani? Sasa inabadilisha manahodha bila kutambua hilo, wakati ambapo meli nyingine bora ya kweli inasafiri hadi mbinguni salama. Mjumbe wa Mungu ameeleza tena na tena juu ya meli bora ambayo inazama na kutoinuka tena. Kweli kuna meli bora ambayo inafika salama mbinguni, lakini wapambe wako wengi hawajui kuhusu hiyo meli bora ambayo inazama na kutoinuka tena. Ni meli gani hiyo? Walter na Andrew. Kwa mfano, Walter na Andrew hawa, these two big figures. Huyu ni charismatic preacher, huyu naye ni big heads. Hii big head na huyu charismatic preacher hawezi kuambia kwamba hii meli mnayoiendea mtazama na kutoinuka tena. Veith anajitahidi sana kwa maumivu kujaribu kuthibitisha kwamba wabaya wote watapepetwa kutoka kwenye kanisa lake jipya la mchakato ili kuliacha likiwa limesafishwa na kutakaswa. Ikiwa hiyo ingekuwa kweli, kwa nini uvuvio au Biblia unatuambia kwamba Ezekieli 9 inaanza katika patakatifu pake Mungu, yaani kanisa lake? Iko wazi kwa maneno haya katika njozi. Nasikia jamani? Jifunze sura ya 9. Huyu ni Ellen G. White anasema jifunze sura ya 9 ya Ezekieli. Maneno haya yatatimizwa kiuhalisia. Ukweli ni kwamba wenye dhambi wanapepetwa kutoka Sayuni, kanisa katika ushindi. Sayuni bi harusi, watakatifu 144,000, Wakati Sayuni atakapotoa kilio kikuu cha mwisho kama inavyoonyeshwa katika Isaya sura ya 62. Mstari wa 11 ni muhtasari wa kilio kikuu cha usiku wa manane cha Mathayo 25. Anaposema kwamba piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu. Tutieni, tutieni barabara, tweni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake i pamoja naye na malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nao utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Isaya 62 mstari wa 10 hadi wa 12. Kupitia mfano wa Yesu tunaweza kuwa na vipimo vitatu au triple portions vya Roho, kwani alikuja kutupatia asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu. Walter Veith anarudi kwa Eliya na Elisha kama anavyofanya Andrew Henriques kuwa mifano ya kufuata. Lakini Eliya aliwaua manabii 850 wa Baali na hatuwezi kufanya hivyo leo. Yesu alikuja wakati wa kafara ya kivuli ya mwana kondoo ambayo inatupatia sisi sote asili yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu, na haizidi hapo. Kwa nini basi tumrudie Eliya au Elisha isipokuwa kama mfano wao katika kuwa na ufikiaji wa kipekee wa Roho Mtakatifu katika wakati wao? Hawawezi kutoa zawadi ya Roho wa Mungu kuliko Yesu na Baba wanavyoweza kutoa wakati wote wawili wakija kwetu. Katika vituo vyake vya elimu, mchakato mpya umeacha kufundisha mafundisho yaliyo nguzo kama vile toleo sahihi la asili ya ubinadamu wa Kristo, hukumu ya upelelezi, uungu na unafundisha uibukaji au evolution. Hali hii inasikitisha kwamba wazazi wengi wamechanganyikiwa kabisa kwa sababu wamejitolea sana kuwapeleka vijana wao kwenye shule za mchakato mpya, na bahati mbaya wakafanywa kuwa makafiri tu. Na takwimu zinaonyesha kwamba vijana wanaacha mchakato mpya haraka iwezekanavyo. Uongo mkubwa na udanganyifu ambao Walter Veith na Andrew Henriques wanafundisha ni juu ya uungu na kwamba mnapaswa kubaki washiriki wa mchakato mpya ambao hatupaswi kujiunga nao kamwe, bila kujalisha nini mchakato huo mpya unafanya, kwa sababu siku moja wabaya wote watapepetwa kutoka. Utimilizo wa kwanza halisi wa Ezekieli 9 kuanzia mwaka 27 BK hadi mwaka 70 BK ni kivuli kibainishi chetu cha kufuata. Uvuvio ulikiita kivuli kibainishi cha yajayo. Soma Ezekieli 22:17 hadi 31 ili kugundua mahali ambapo taka zilikusanywa katika utimilizo halisi wa kwanza. Walikusanywa katikati ya Yerusalemu na hekalu hapo. Ikiwa utimilizo unaofuata ni halisi, je, haifuati hivyo kwamba hili ndilo hasa litatokea? Hasa wakati utimilizo huo wa kwanza halisi pia ulirejelewa kama kivuli kibainishi cha yajayo. Mjumbe wa Mungu daima amekuwa akifafanua kwamba kilichotokea kwa Yerusalemu ya zamani ndicho kitakachotokea kwa Yerusalemu ya kisasa. Uharibifu wa kutisha wa Yerusalemu ulitoa picha pia ya siku kuu ya mwisho. Njoo tusemezane pamoja. Je, unamwamini Mungu katika Ezekieli 9 au Walter Veith? Walter Veith anaelekeza wasikilizaji wake wanunue chupa kubwa kabisa ya gundi, gundi nzuri au gundi imara, super glue, ambayo wanaweza kuipata na kujibandika kwenye kiti cha sinagogi jipya la Shetani. Weka gundi hapa matakoni, kaa hapo, sikiliza, kanisa ni hili hili. Hilo ndilo hasa viongozi walifanya mwaka wa 70 BK. Walisema hekalu la Bwana ndilo hili, wakimaanisha hekalu lao na washiriki wake na kuambia watafute usalama huko. Hilo ndilo hasa ambalo Walter Veith na Andrew Henriquez wanakuambia ufanye, kwamba usijitenge na kanisa la SDA, baki humo humo tu. Mwingine wajanja kama Andrew Henriquez anasema, lakini kumbuke kuleta zaka yako na sadaka yako hapa. Walter Veith anasimulia miungano yote haramu ambayo Israeli na Yuda walikuwa nayo kama kisingizio cha kuvumilia miungano iliyokatazwa kabisa ambayo sinagogi lake jipya la mchakato limeifanya, lakini anashindwa kukupa habari iliyobaki. Hilo lilikuwa au linakudanganya sana Walter. Habari iliyobaki ni kwamba Mungu aliwataliki Israeli na Yuda. Yeremia 3:8 anasema kwamba nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Na pia Walter Veith ulishindwa kuambia wasikilizaji wako kuhusu Isaya 8:9 hadi 12. Yaani ukishakosea mahali pamoja utakosea pengi tu. Na ukosa ni kutokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, utafanya madudu mengi, hata kama unaitwa profesa utafanya makosa tu. Anasema ambapo Mungu anasema kwamba watavunja vipande vipande wote wanaofanya ushirikiano na maadui zake kwa kushirikiana kuchukua ushauri au mabaraza au kujiunga na au kuridhiana, concessions. Uliwakosea wasikilizaji wako kwamba ufafanuzi wa pembezoni wa silaha za kuchinjwa katika Ezekieli 9:2 ni silaha ya kuvunja kwake vipande vipande. Hii ina maana ya dhambi isiyosameheka, kwani hakuna chaguo jingine lililotolewa na maneno vunja vipande imetajwa mara tatu kama maonyo mazito zaidi juu ya Mungu. Walter, ulipokuwa ukitetea uasi wa sinagogi lako jipya la mchakato kwa kudokeza kwamba Israeli na Yuda walipita bila kutarajiwa kwa ushirikiano wao uliokatazwa, ulishindwa kuambia kuhusu Yeremia 11:9 hadi 15 ambapo watu wa Mungu walipanga njama na maadui zake, na Mungu akamwambia Yeremia waambie hata wasiwaombee, na kwamba ikiwa angefanya yeye, yani Mungu, hangesikia maneno yake. Yani Mungu anasema hata kama umelia sana usiku kucha, siwezi kukusikiliza. Njama ni sawa na muungano na ushirikiano mwingi wa mchakato mpya umeundwa kwa njama kwa kuwadanganya washiriki kuhusu muungano huo. Historia inadhihirisha kuwa uasi ulifanyika kimya kimya, yani apostasy proclaimed in silence. Uvuvio unasema wanafunzi walisema kwamba simulizi hii itakuwa na kifanani wakati wa mwisho. Katika Yeremia 11:15 Mungu anauliza mpendwa wake, yani bi harusi, afanye nini katika nyumba yake au kanisa, kwa kuwa amefanya uasherati na wengi, yani miungu haramu, na mwili mtakatifu Roho wa Mungu umekuondokea. Unapofanya uovu ndipo unapofurahi au unaposherekea. Kwa hivyo bi harusi wa Mungu hawezi kunusa katika mchakato wako mpya. Amos 5:21. Au vinginevyo angenajisiwa na kuwajibika kishirika kwa uasi wa dhambi wazi. Hivi ndivyo Ufunuo 14 inavyomaanisha inaposema watakatifu 144,000 hawajachafuliwa na wanawake au makanisa yaliyo asi. Mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu ikiwa amefanya uasherati? Hapa ni Mungu analalama. Je, nadhiri zako na nyema takatifu zitakuondolea hatia? Ufanyapo maovu ndipo uonapo furaha. Yeremia 11:15. Wota, mlete Musa tena. Musa aliwaua waasi wote waliotenda dhambi waziwazi kabla ya kuwaombea.
Angalia rekodi. Na mara moja aliondoa hema kutoka kambini hadi dhambi ilipoondolewa kambini. Musa hakutoa dokezo lolote kwamba watu wangeweza kutenda dhambi waziwazi bila kutarajiwa, na video yako inayoitwa Double Portion, vipimo viwili au roho maradufu, inafanya hivyo mara kadhaa, na unafundisha uongo huu waziwazi unapokubali kwamba kanisa lina kila aina ya ushirikiano haramu ambao Mungu alikataza na kuambia watumishi wako wajishikilize kwenye mchakato huo mpya hata iweje. Unadanganya mara kwa mara kwa kufundisha kwamba wabaya watapepetwa kutoka kwenye mchakato huo mpya. Wadhambi watapepetwa kutoka Sayuni. Biharusi na biharusi, Isaya 62, Isaya 62, sio na mchakato mpya wa uasi. Walter unasisitiza kwamba ujumbe lazima uje kupitia mchakato wako mpya wa sinagogi la Shetani. Ninaamini kikamilifu ukweli wa ujumbe wa Eliya, lakini Mungu hatautoa kupitia mchakato mpya ambao uvuvio unaofafanua kama wanawali wapumbavu wa Laodikia. Uvuvio unasema kwamba hali ya Laodikia kanisa ni hali ya wanawali wapumbavu, ni watu binafsi pekee watakaotubu, kwani uvuvio pia unasema kwamba kanisa lote halitatubu kamwe. Uvuvio unasema kwamba uasi wa Omega utazidi kuwa na nguvu zaidi hadi Yesu atakapokuja. Unasema kwamba mchakato mpya wa Omega unasafishwa na kutakaswa kabla ya kuja kwa Yesu na kabla ya kilio kikuu. Kanisa la Sayuni linalotoa ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Kanisa la Sayuni, yani the Church Triumphant. Hii ni kanisa la mbinguni ambapo wateule wengine wanakuja kulisaidia. Sayuni, yani watakatifu 144,000, Isaya 62, wanatoa kilio kikuu. Wanahamishwa bila kuonja mauti, lakini wengine wanajiunga na wimbo wao na wanatoa maisha yao kama mashahidi ambao watakuwa wengi. Kwa hivyo Mungu ana mpango B na hategemei mchakato mpya wa sinagogi la Shetani kutoa ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Kinyume na uongo wako kwamba Mungu anategemea kabisa mchakato wako mpya. Mimi unasikia kwamba unategemea mchakato eti bila sisi Mungu hawezi kukamilisha kazi yake. Na ndivyo Wayahudi walivyokuwa jinga hivyo hivyo, kwamba bila mchakato wako mpya unaoongozwa na Shetani hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Sahau Mungu anaposema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Hivyo ndivyo uvuvio unavyosema, wenye dhambi wanapepetwa kutoka Sayuni, kanisa katika ushindi, si kanisa lolote katika vita. Na hii inaendana na Mathayo sura ya 13, ambapo wadhambi wanapepetwa kutoka katika ufalme wa Mungu, yaani aina hiyo hiyo wanapepetwa. Yaani kupepetwa maana yake qualify, unaweza kuwa unatembea hapa duniani lakini rehema yako ilishafungwa. Kama ningekuwa wewe Bwana, na kama ningekuwa wewe Andrew Henriquez, ningekuwa nikitetemeka katika buti zangu za kiroho, kwa sababu kuna kosa hilo, kuna kosa lingine kubwa la uzushi ambalo wewe na Walter mnalibugia, na hilo ni kanuni ya kuwajibika kishirika. Kutokana na kosa la watu wa Mungu waliochaguliwa, iko wazi kwamba haya ndiyo yatakayofuata. Namba 1, kwa kuwa wao, yani watu wake waliochaguliwa hapo awali, walikataa kufuata masharti, ahadi zake hazikutimizwa kwao. Namba 2, watu wake waliochaguliwa hapo awali watashushwa kuzimu. Ni Sayuni, Kanisa katika ushindi ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Tatu, wadhambi wa waziwazi wanapaswa kurekebishwa au kuondolewa ili watakatifu wasiwajibike kwa matendo yao maovu. Namba 4, Mungu anawajibisha watu wake kama mwili kishirika kwa dhambi zilizo wazi ambazo zipo katika kanisa lolote. Uvuvio unaweka wazi kwamba kanisa linatakiwa kuwa teokrasia na unasema kwamba washiriki kama mwili wanawajibika kwa dhambi zilizo wazi za kanisa. Ni bora nyote wawili mkasome Biblia yote na uvuvio unavyosema kuhusu kuwajibika kishirika. Hii ina maana kwamba washiriki wenu wote wanawajibika kishirika kwa ushirikiano wote uliokatazwa na uasi wa dhambi waziwazi ambao hatimaye unakubali katika video iliyo chini ya ukosoaji. Umeshuhudia ukweli ulio bora ambao mchakato wako mpya unauona kama mtaabishaji wa Israeli. Tutaendelea kesho kunako majaliwa na sura ya pili. Hapana, kesho itakuwa sura ya ngapi? Sura ya tatu. Haya. Kesho tunaendelea na sura ya ngapi? Sura ya tatu. Anasema hivi: hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Natakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa hila, kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa, nasikia hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista 5,000. Pambano kuu kwa ajili ya uinjilisti 12,000. Machukizo ya Omega 1844 mpaka sasa hivi 20,000. Omega ya uasi wa kuogofya na kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu 8,000. Sambamba na hiki kitabu kuna vitabu vingine kama Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, Sehemu ya kwanza inaelezea kuhusu kafara na sehemu ya pili inaelezea kuhusu uungu. Hivi viwili kurasa 700 700 ni shilingi 21,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Juu ya Mwamba Huu, kufunguka kwa siri kuu ya Kanisa la Mungu, 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani, 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu ya www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18, separation from sin and sinners, kujitenga kutoka kwa dhambi na wadhambi. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Aliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho panapo majaliwa, ili tuendelee na sehemu ya pili. Tupige magoti tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
na
Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.